Yake akiwa mngavu, nyimbo zake za mapenzi za ajabu. Penzi la binti chura ni tamu, tabasamu hata kwenye giza, ukinyanyua mkono wake juu,
Unaniangalia usitumbie macho kama kunguni aliyokanyagwa. Yaani wewe kuvaa chupi yangu mimi?
Sio mimi mama.
Sio wewe.
Ni Kidawa.
Kidawa?
Miguu yake maji hunitia kicheko,
Hawezi hata kusema neno nakupenda kwa mwanamke.
lakini moyo
Kwa kifupi mwanangu, mdomo zege.
anapocheza kwake maji, mapenzi yake
Mdomo zege.
Sisi ndo funguo zake.
yanizungusha dunia. Penzi la binti chura ni tamu, utabasamu hata kwenye giza, ukinyanyua mkono wake juu, mapenzi yanapanda kama nyota.
Kumchalile, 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 kumchalile.
Kibwabwadu,
Ndo mie mganga mwenye matastiti yake. Niambie surahi ya binti chura.
ina maana umesahau makubaliano yetu?
Makubaliano? Makubaliano wapi? Tuliahidiana baada ya miaka 30 mje kuchukua kiumbe chenu, na mshale nishautuma na mambo yashanyooka.
Kwa nini usingetusaidia?
Hayo ni makubaliano mapya na si vingine.
Makubaliano mapya. Kwa nini unashindwa kusaidia?
Kama msaada nilishatoa sana, sasa inatosha, siwezi kutoa msaada tena. Kazi kwenu.
Sasa utachagua kitu kimoja, utusaidie au mengine afuate.
Loveness,
Abe.
huyu ni rafiki yangu anaitwa Enevevo. Ni wa muda mrefu sana tangu nimemaliza naye chuo. Mzee Mbarongo anamfahamu, pia mama anamfahamu. Ni kawaida yake mara kwa mara kuja nyumbani, kwa hiyo naomba umfahamu Ene. Ene,
Naam kaka.
huyu ni mke wangu mtarajiwa, anaitwa Loveness.
Wow. Mwanamke mzuri sana.
Shem, nimefurahi kufahamu.
Naam shemu.
Karibu sana.
Asante sana.
Cha kwanza mmependezana sana. Mmependezana sana. Na mimi I wish one day na mimi nije kuwa na mwanamke wangu niwe kama ninyi. Hamna semaje ndugu zangu?
Nakwambia.
Sawa sawa, ni jambo jema. Lakini pia samahani kidogo, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi Fatuma bado mna mawasiliano naye? Nilitaka kujua kwa sababu imekuwa ni muda mrefu sana.
Fatuma yupo. Na yeye yupo tu nyumbani, anaendelea vizuri. Hivyo.
Sasa nilitaka kujua kwa sababu imekuwa ni muda mrefu sana. Nika sijamuona.
We.
Naishiwa pawa.
Mhm.
Ili penzi limenimaliza, naishiwa pawa. Majirani pawa pawa, naishiwa pawa. Ili penzi. Baby.
Mhm.
Mimi nakupenda sana mpenzi wangu.
Kweli?
Mimi nakupenda mpenzi wangu.
Siye kawa kuna mtu ananiibia zao langu.
Oh, hapana baby.
Nikimfuma mtu, mi ni mtata.
Nani huyo?
Si huyu mume wangu mpumbavu. Hala mume wangu. Nipo nyumbani. Haya sawa.
Amesemaje? Hmm?
Narudi muda si mrefu.
Fatuma! We Fatuma!
Abe!
Njoo. Wewe kumekucha, mimi nachukua mimi mbulula. Nakuza nachukua mimi mbulula. Yaani mimi nahangaika, nimeenda kwa kaka jana nimeujukua na hela yangu mimi 10,000 niweka kwenye pochi na iangalia leo hapa haipo. Kwa nini mmechukua hela eh?
Mama, haujaangalia vizuri kwenye pochi yako mama.
Mimi angalia vizuri basi leta mimi na mimi chizi na wangu. Kidawa yuko wapi? Nakuuliza wewe umechukua hela yangu.
Kidawa umechukua hela ya mama.
Yaani huyu kachukua, mimi ukimwona tu sura yake Mtakatifu Maria. Huyu akachukua. Yaani mimi nahangaika mnakula hata mishamu. Kama mimba panya, alafu baada ya hapo mnaniibia. Hivi una matatizo gani? Unazunguruka kuta kuzungusha nyumba yako la mkojo bila maslahi yote. Kwa sababu ungekaa nyumbani hapo kaa tu kaa. Sasa nataka hela yangu. Nimesema nipende hela yangu. Aha, mnataka mwendo ule ule wa kawaida yetu eh? Yaani mmekaa mnakula mnashiba, hamthamini mtu anahangaika vipi, anatafuta vipi hiyo hela. Mashavu kama mimba ya panya mbutuka.
Mbona mmekuja ghafla? Kuna tatizo?
Kiukweli namuona Loveness atashindwa kufanikisha tunachokihitaji. Naona roho ya binadamu imeingia ndani yake.
Na kinachonichanganya kichwa, kwa nini asitake sisi tuende kushirikiana kuichukua turufu?
Nishaongea naye, ila kuna usaliti wa mtu wetu wa karibu Kibwabwadu.
Ni kweli kabisa mama, na hata tulivyomfuata alisema hawezi kutusaidia, anahitaji agano jipya.
Karibu. Wewe ni nani? Umetokea wapi? Au unataka nikusaidie nini? Maana sijazoea kukuona maeneo haya.
Mzee, mimi ni rafiki wa Kumigamba. Naitwa Enevevo. Kama utajali naomba unisaidie kukutana naye.
Naomba nisikilize kwa makini. Siwezi kukuruhusu kuwa naye kwa sasa mpaka nitimize jukumu langu. Utanisamehe kwa hilo mganga Kibwabwadi.
Wewe si unapenda kuchonga eh? Wewe unapenda ganda la ndizi eh? Unamfanya mimi mwanangu anadaiwa madeni vikoba, anadaiwa vile nani kopi, ananibia mpaka hela ndani mle kwa sababu yako wewe. Wewe si ndio tu wewe? Wewe tu akinega mwenye maoni kama kobe. Si ndio wewe? Na visingani kama chukua pawa. Unajifanya unamsumbua mimi mtoto wangu anaiba nyumbani, anakuletea wewe hela. Anakopa vikoba, anakuletea wewe. Anakopa kausha damu, unakuja kumfuata anapisa hadi viatu, hana hadi anaenda kuoga paka kuchooni. Yule kaja umembota, umemtimba, umemdunda kama vile kitenesi. Kwa kujifanya yeye sam sana eh. Wewe unapenda sana kulelewa wewe kuteteje? Unapenda kataa vipi kuteleza eh? Sasa leo nataka nikuonyeshe kichwa mtu akanga manyoya. Wewe ni mkubwa, wewe mkubwa zaidi yako Tanzania. Unasikia? Wewe si unajifanya wewe unapenda sana ganda ndizi kuteleza, unapenda kulelewa eh? Wewe si unajifanya wewe si unafanya wewe mpaka siala ni Wewe si unapenda sana yaani unamfanyia yule kidawa hana amani, anakopa kausha damu, anakopa vikoba, anakopa anaiba hadi hela zangu za ndani, mimi naenda kutafuta kwa nguvu zote, lakini wewe unakuja nakuletea wewe na chamana hakuna.
Hii je, ni kiasi gani? Baby, unapenda ipi?
Nzuri.
Sawa, tutanunua.
Tuchukue.
Kweli baby, nzuri.
Tuondoke bwana.
Baby, sasa nini tatizo?
Mimi hapa sijapapenda, tuondoke. Tuondoke.
Kuna kifua nini na wewe hapa? Unafua shamba hili. Afua na hili.
Shangazi, ili si shati la bwanangu twa.
Sio tu huyo kindege yako mwenye bichwa kama gongole, miwani kama vile kobe. Yes, kakupiga siku zile ajifanyia kibendera anapenda kulelewa. Sasa na mimi 10,000 imeniuma sana. Ndio nimemfuata kwa ndo nishamtimba nenda kabla ya kutimba nishamkanyaga ndio yuko hospitali nishamwacha. Sasa hivi shati nimekuletea ushahidi. Ukiweza fua uanike juu ya kamba, uwezi kamwangalia yeye yuko hospitali kwa shamwacha huko hospitali. Kwa hiyo una mawili mwenyewe kuchagua moja wapo. Na ujinga mimi.